Tusomeni Qur-Ani, kuna alama zitajitokeza, Qur-Ani itachukuliwa, itakuwa ni makaratasi tu, hakuna Qur-Ani. Nubadir, tufanye haraka kutengeneza alaka yetu sisi na wanadamu, tuishi vizuri na wazazi wetu na majirani zetu na wake zetu na watoto wetu na Waislamu wenzetu. Safisha moyo wako, usibebe chuki na hasad na ghilli kwa ndugu zako Waislamu, haikusaidii. Kwanza utajiumiza wewe na utakwenda mbele ya Mungu, Mungu hako radhi nawe. Kuwa ni mwenye moyo mweupe, kuwa ni mwenye moyo safi. Khudhi al-afu wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Ishi duniani kwa wema, kuwa na moyo mkubwa wa kusubiri. Wanadamu tumeumbwa tuko sawa sote, ni kuudhiana na kunyimana na kupigana na kutukanana. Beba moyo mkubwa ili uveshwe taj yaum alqiyama, ili uwe ni miongoni mwa wale waliosubiri, ili uwe ni miongoni mwa watu waliokuwa wema. Duniani si mahali pa watu kushindana. Anayekunyima mpe, anayekudhulumu msamehe. Malengo yetu sisi ni kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qalbin salim ni moyo uliojaa takwa, kupenda watu, kuhurumia watu, kuwasaidia watu, khushu' kwa ajili ya Allah, ikhlas. Huu ndio qalbun salim. Tusishindaneni duniani, hapa ni mapito. Watu hushindana wakitaraji siku hiyo atakapoitwa na Mwenyezi Mungu yuko upande wa kulia. Hiyo ndio siku ya watu kujifakharisha na kufurahi, siku ya malipo. Ama hapa duniani anayetaka kujifanya mkubwa wako mwacha awe mkubwa. Anayekujifanya kwamba yeye hawezi kuomba msamaha mwache asiombe yeye msamaha, omba wewe. Anayekudhania usiokuwa nayo msamehe. Hapa duniani hakuna chochote, yote anayokufanyia hawezi kukunyima riziki yako wala kutoa uhai wako wala hana pepo ya kukupa wala moto kukutia. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, hutokosa kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo wa mchao yeye. Wale walio